Yes, leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamuona Neema yuko pale na Jojo pale kwa kitanda pale kwa Jojo. So walikuwa wanapiga story pale. So kidogo tunasikia Jojo anaambia Neema, "Oh, nafikiria hiyo story yenye Kate amekuambia ni ukweli." Juu Kate aliambia Neema kwamba yeye ni kama alipata nini? Alipata ajali. So Jojo anamuuliza, "Oh, unaona ni ukweli kama alipata ajali na ametafuta hiyo usiku yote mbona hakupatikana? Hmm? Mbona hakupatikana the whole night?" Akasema, na Kate mimi anaweza nidanganya kweli. Akasema basi mbona hakupatikana hiyo usiku yote? Akasema by the way, hiyo kitu ina add up na mbona nidanganye. So ndio kidogo msichana akamwambia, watu kuna kitu na feel yenye si sawa. Juu Kate kuna siku aliniambia yeye akijifungua tu mtoto anatoka anaenda. So mamake akamjibu akamwambia, na hapo kuna shida wapi? Si inamaanisha maybe akipata mtoto anabadilisha nyumba anaenda kwa nyumba ingine. Akamwambia hapana, alisema tu akipata mtoi yeye anaenda. Akasema what? Akasema huko unaongea ukweli kabisa? Akasema yeah. Unaongea ukweli? Akasema yeah, naongea ukweli kabisa. Akamwambia tena by that unanikumbusha. Unafanya nakumbuka kuna siku nilichungulia kwa bedroom yao nikapata hawalali pamoja. Mark analala kwa kiti, Kate analala kwa kitanda. So Neema akamuuliza uko sure? Akamwambia yeah. Ulijua aje? Akamwambia kuna siku niliona wameacha mlango wazi na nikachungulia na nikaona Mark analala kwa kiti na nani analala kwa kitanda. Na akamkumbusha, nakumbuka ile siku tulienda alafu tukarudi. Si tulipata kama Kate anatoka kwa hii room anarudi wapi? Kwa ile main. Eh? So kidogo Neema akaanza kuadapt. Kajaribu kufikiria naona kama kuna kitu haiendi sawa pia hapa hivi. So kidogo Neema akamwambia anyway, tuachane na story za watu, tufocus kwa story zetu. Sasa wewe hii story yako ya shule unasemaje? Story yako ya kuchange shule unasemaje? So George akasema yeye arudi hiyo shule, anataka kufanya nini kuchange shule, arudi hiyo shule. So Neema akamwambia ni sawa basi, itabidi ni work extra hard, nifanye kazi hata kama ni kazi mbili, ndio nifanye nini niweze kulipia. So kidogo George akamwambia hakuna haja. Juu mimi naona nataka kuchukua hiyo offer ya nani? Ya Naomi. Nataka kuchukua hiyo offer ya Naomi ya kwenda kukaa kwa Naomi. So Neema hakuwa na option, akanyamaza tu akamwangalia. Sasa akamwambia okay, wewe endelea kukula, hiyo mambo ingine tutaongea baadaye. So Neema akatoka. So tunamuona George anaendelea kukula pale. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Mark. Siku nakumbuka Mark, jana tuliachia kama Mark amfanya nini? Kama Mark ameenda kumchukua pale Kate. So wakiwa pale kwa gari, Mark anamuongelesha na uchungu sana. Anamwambia ulikuwa unafanya nini kwa hiyo construction site? Hmm? Ulikuwa unafanya nini hapo hivyo? So nani akamdanganya akamwambia nilikimbia na nikaona hiyo place ilikuwa safe na nikaingia nikalala. Akaambia utaingiaje kwa nyumba yenye unaona haijamalizwa? Akasema mazee hata ilikuwa safe juu niliingia kwa room fulani ilikuwa na kitanda na hata ilikuwa na heat. Akaambia unakaje pale kama hapo uone ilikuwa risky sana juu inamaanisha pale kuna mafundi wanaishi pale. So utaendaje ukae pale kama hapo? Na kitu yote mbaya ingekufanyikia wale mafundi wangekuja pale wakupate kufanyia kitu mbaya ingekuwa aje? Hmm? Wewe umenifanya nimekutafuta the whole night mpaka saa 9 asubuhi. Hmm? Nikiwa tu nikikutafuta. Akamwambia what? Ulinitafuta mpaka saa 9 asubuhi? Wa, we kumbe Mungu wenyewe alikupatia haki ya kusaidia watu. Na manze kitu yote unatamani kwa maisha yako, manze uipate. So Mark akasema thanks. So akasema so vile ulizima mpaka simu kila kitu. Hmm? Vile ulitoka jana. Akasema yenyewe nilifikiria maybe watanitrace. Okay, akamuuliza na najua ulifanya jana vile ulitoka. Neema akaanza kujiblame akafikiria maybe ni juu yake ndio mfanya nini ndio umetoroka. So itakuwaje? Hmm? Akaambia wacha hiyo mimi mwenyewe nitadeal na. So kidogo tena akauliza Mark nitasema nini? Mark akamwambia mimi sijui vile utasema lakini chochote utamwambia usiniweke ndani. Usidanganye nikiwa ndani. Okay, akamwambia ni sawa. Kidogo akumbuka akasema anyway, ama nimwambie nilienda kuona relative yangu OC na simu yangu ikazima moto. Akamwambia anyway, that is a smart lie but naona wewe na Jojo ni kama mmeanza kuwa kitu kimoja kwa uongo. Naona mkaa mmeanza kuwa waongo wawili, kila kitu naona mnaongea ni uongo ni uongo. So Kate akanyamaza pale. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa nyumba. So tunamuona Neema pale anaenda kuamsha Jojo. Anambia Jojo amka ukunywe breakfast. Kumbuka ni asubuhi asubuhi. Akamwambia amka ukunywe breakfast. Jojo akamwambia hapana, mimi niko sawa sisikii kukunywa. Neema akamwambia jana usiku hukukula vizuri, amka ukunywe breakfast. Akamwambia hapana, si feel kukula saizi. So Neema akatoka Akaenda. So na kutoa pale na kupeleka pale kwa Sharon, not Sharon, Naomi. So Naomi pale akatext mzee wake Richard, akamwambia naona umeanza kuignore text zangu, so nimeanza kukasirika. So amemtext hivyo. Kumbuka vile aliongelesha Richard vibaya kwamba alimlipia kila kitu nini, anamlipia rent pale kwa ofisi yake. Richard kama alisikia vibaya, so hajaonekana. Anakuja tu kama ametoka. So kidogo akampigia nani, akapigia Naomi Sharon simu. Sharon, any news? Akamwambia hakuna. Sharon akamwambia nilingoja jana Mark nikaona anarudi usiku, vile alirudi mpaka vile alirudi usiku. So asubuhi nimeingia kwa room, kwa nyumba. Asubuhi nilienda kwa nyumba nikawapata wamekaa na Neema, nakwambia wako comfortable wanakunywa chai pale. Mark alinirukia design fulani, hata sijai muona amekasirika hivyo. So Naomi akamuuliza, nikuuliza na wewe ulikuwa unaenda kutafuta nini? Akasema hapana, si nilikuwa nataka kwenda kujionea ni nini inaendelea kule ndani. Ndio maana nilienda pale. Yaani huyu Mark na Neema mahali wamefika ni kama hii mapenzi yao imeshika chini sana. Sijui tutaifanya aje. Akamwambia haina shida, niko na plan. Huyo ni Neema nani Naomi sasa anaambia Sharon, usijali, niko na plan. Na hii plan nataka tuifanye. Akamwambia plan gani? Akamwambia hapana, wacha iwe siri kwa sahi. Na hiyo plan najua itawork. Hiyo plan itafanya Neema atoke pale, itafanya atoke pale kwa Mark. Na hiyo plan ujue itakusaidia wewe. Itakusaidia wewe sana. So akamuuliza plan gani? Akamwambia hapana, wacha iwe siri for now. So vile alikata simu hivi kidogo, Sharon akaanza like, hey, yani favor yote yenye nimefanyia huyu mama saizi ananiwekea plan kama siri. Anyway, so long as yeye adili na Mark na Neema, mimi sina shida yote. So kidogo kidogo na kutoka pale tunaona Mark sasa anafika wapi? Ndio anafika sasa kwa boma sasa. Nakumbuka kuna Kate. So kuingia pale sorry, kuingia pale wamepita, Isabel alikuwa pale kwa geti kwake pale anafagia. So kumbuka wakampita pale. So kidogo Isabel akaangalia Mark akitoka, akaona Kate. Akaona Kate akafurahi, akaenda akamwambia Kate. Kuita Kate, akasema sasa mko poa. So kidogo Kate hakutaka story mingi, akamwambia tutaongea baadaye, akasema ni poa, amefurahi pale. Alikuwa na ile peace amani. So akatoka pale, alikuwa anaelekea na kwa nani? Kwa Sharon, kama anaenda kumbreakia news ama nini. Anyway, enda kurudisha pale nikwambie alisema vipi. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa nyumba. So Neema alikuwa ana serve breakfast pale kwa meza. Kidogo Kate kuingia. Kate kuingia pale akamhaga, akamuuliza Kate, mambo inakuwaje, kwani ulikuwa wapi? Akamwambia kutumia ile uongo sasa, akamwambia mazee nilikuwa pale OC, kulikuwa na relative anakuanga Nairobi, so alikuwa anajifungua, so nilikuwa pale OC na yeye. So but simu yangu ikaisha moto na sikuwa na charger. Na but vile nilipata tu charger nikakupigia. Akamwambia na si ungetupigia. Tujue. Akasema simu yangu ilikuwa imezima moto. Akasema ni sawa. Na akamwambia ni ile story ya blessings nini. Nikumbuka ile alikuwa anamwambia anataka blessings zake baada ya kuona amechoka na maisha, so alikuwa anataka kujirusha. Akarudisha haraka akasema hapana, ni vile ule mtoi alikufa. Vile mtoi aligenya, so ikabidi nimefanya nini, nikasema tu nikuombe hizo blessing. Akaambia oh, ni sawa. So kidogo pale tunamuona Ian anatokea, nani akamhug, Kate akamhug. So tunaona Mark pia alikuwa vile aliona hapo huwa anaanza kudanganya mwingine akatoka akaenda. So akaenda akakuja na Babu na Ian pale. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa Isabel akienda pale kwa Sharon. So kufika kwa Sharon akagonga mlango. Sharon akamfungulia mlango akamwambia aingia. So kidogo Sharon akamuuliza, ni wewe nimekusikia ukiongea pale nje? Akasema yeah, ni mimi. Alafu Isabel akauliza Sharon, na ile story ulikuwa unaniambia ya asubuhi ni ukweli? Story ulikuwa unaniambia asubuhi ati Kate alitoroka. Ulikuwa unaongea ukweli? Akasema Kate alitoroka. Sema Kate alitoroka wapi? Sasa nimeona Kate na Mark wakiingia, na Kate alikuwa mzuri sana, alikuwa hadi ana smile. Sasa akamwambia oh, huyu sasa ni Sharon. Oh, sasa Mark amempata. Amempata, akamdanganya, akamwomba msamaha, akamwambia arudi kwa nyumba. So Isabel akamwambia sasa umeanza vitu gani tena? Umeanza vitu gani tena? Huu unakuanga namna gani? Na hata sijui nimekuja huku nini. Sijui hata nimekuja huku nini. Na Isabel akaamua kutoka. So Sharon akamfuatilia akamwambia, utakuja kuniambia. Kate atakuja kudivosiwa, alafu Mark ataoa Neema. Utakuja kuniambia siku moja. So na kutoa pale na kurudisha pale kwa nyumba. Kumbuka kila mtu ako kwa breakfast pale kwa Mark. So kidogo Neema ni kama ali break news kwamba George anabadilisha shule. So Kate akamwambia, na sasa si akiendelea hivi Kate akasema sasa na huyu Jojo akiendelea hivi na si ataacha shule sasa. So Neema akasema pale hata nimejaribu kumuongelesha, hata kukula peke yake hataki kukula pale. Nimempatia chakula hataki kukula. So babu akasema pale anafaa kukula juu mtu hafai kukaa bila kukula. Mchukulieni chakula yake mumpeleke pale bedroom. Ataikula tu. So Kate akasema hapana, wacha niende freshen up alafu nimpeleke food. Neema akamwambia hapana, usiende, naogopa atakuongelesha vibaya. So Kate akasema hapana, na ndajihandle mwenyewe, ndahandle myself kwake. So kidogo akatoka akaenda kufreshen up kidogo pale. So tunamuona Mark anapigiwa simu. Kumbe anapigiwa simu na babake Jayden. Mark akasema manze siku manage kuwatembelea, nilikuwa nimeshika kidogo. So akamwambia hata nilikuwa nakwambia tumekuwa discharged na Jayden amekuwa discharged. Akasema oh, poa sana, atapoa kabisa. So akakata simu, kata simu akaambia kina Neema pale, Jayden amekuwa discharged, so wanakuja nyumbani. So akafurahi sana pale, akasema ni good news, ni nini nini pale. So kidogo Mark akaita Kate, akasema Kate, nataka kwenda shopping, unaweza niandikia vitu hakuna. So Kate akarudi jikoni pale kuangalia vitu hakuna ili afanye nini, ili aweze kuandika. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa restaurant. Kumbuka pale kwa restaurant kila mtu hayuko, saizi ni Cliff ako pale kwa shamba. So alikuwa pale kwa hoteli, so alikuwa anakunywa, alikuwa anaitwa ameitisha breakfast. So kuna ule jamaa mwenye anakuanga anasumbua na pamoja na ule chef, akakuja akauliza, akamletea chai kidogo, akamuuliza daktari, nikuulize yule Neema kwani anakuanga divorced? Cliff akamuuliza unauliza kwa nini? Akasema hapana, ni vile tumekuwa huku ndani tukimuongelelea, so alikuwa tunataka tu kujua. So Cliff akamwambia that is none of your business, haufai kujua vitu kama hizo, si mfanye vitu zenyu huko ndani. Akasema hapana, ni ile tu nataka tu kujua kwa sababu kama ako divorced na mwanaume mgani huyo anaweza muacha mwanamke mzuri kama huyo? Cliff akamwambia that is none of your business, na hata kama ni hivyo ni mambo yao, wewe unataka kujua nini? Enda ushughulike na huko hivyo. So jamaa akatoka akaenda. So Cliff amekaa pale. So ni kama alikuwa anakumbuka hii jina Eddie, amesikia Eddie, Eddie, Eddie. So kidogo akakumbuka ile siku yenye alionana na Eddie. Ile siku ya bash alionana na Eddie wakati alikuwa anatoka kubuy vitu fulani pale. Akampata anaongea na Naomi. But sasa hajui kama ni Eddie. So kidogo akasa kitu ikamwambia, alikuwa na laptop pale, akaamua tu kufanya research yake kidogo, akaandika kwa laptop pale jina ya Eddie nini. Kidogo akaona sura ni exactly kenye aliona wakati hiyo usiku. So ndiye akakumbuka hiyo sura vizuri, akaona exactly ni huyu jamaa. Hadi akashtuka sasa pale, akashtuka sana. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Naomi. Sasa Naomi amepigiwa simu na Sharon, akamwambia Mark amekam na amekuja na Kate. Akamwambia what? Amekuja na Kate? So inamaanisha kuna kitu inaendelea pale. But usijali, nitauliza Neema. But wewe pia kuwa rada, utaniambia in case of anything. But mimi nitauliza Neema, najua ataniambia kila kitu. So kidogo Naomi tena akapigiwa simu nyingine, akamwambia hebu kata, nimepigiwa simu. So kidogo akareceive, huyu kumbe ni Cliff anampigia. Cliff anamwambia tunaweza onana tuongee. Akamuuliza kuhusu nini, ni kama alimwambia Eddie ama kitu gani. Akamwambia ni sawa. Akamuuliza anakuja wapi, akaambia kuja huko kwa farm. Akauliza Mark atakuwa, akasema Mark hawezi kuwa, hayuko. Akaambia ni sawa nakuja, juu pia mimi niko na word nataka kukuuliza pale. Akaambia ni sawa. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Neema, hapa pale kwa Mark. So pale kwa Mark, Kate amechukua breakfast anapelekea Jojo. So kufika pale Jojo alikuwa pale kwa bed tu amejifunika hataki kuamka. So akamwambia Jojo, do breakfast na unaweza kuamka ukakunywa. Akamwambia mimi niko poa, na akajifunika tena. So huyu akajua dawa ya Jojo ni nini, dawa ya Jojo ni Jayden. Akamwambia by the way Jayden amekuwa discharged. Jojo aliruka kwa bed akaamuka, ni kama ndio ilikuwa dawa yake. Akamwambia what? Sasa yako nyumbani? Akamwambia yako nyumbani. Wah, yeye iko sawa kabisa. Akamwambia Mark ampigiwa simu saa hizi na baba ya Jayden, akaambiwa amekuja. Akamwambia oh, ni sawa. So kidogo akaona ameanza ku relax. So akakaa chini akamuuliza na Jojo, nimesikia ati unataka ku drop out of school. Akaambia wachana hiyo story tusiongelele sahi. So Kate akamwambia by the way, acha nikwambie kitu. Mimi siku moja nilitamani kusoma nikuwe daktari, but mistake nilifanya ni drop out of school. So hiyo kitu inaniumanga sana. I wish singefanya hivyo. So akamuita Jojo, unajua mimi huwa nasikia wewe una complain sijui ati ni kama uishi life fit sijui nini. Unajua mimi natamani ningekuwa wewe. Unajua ningetamani sana niwe wewe. But wewe una complain. Unafaa ukuwe happy, unaishi life uko sawa, unashughulikiwa kila kitu.
So George akamuuliza, so una regret kuolewa? So ikabidi aswitch haraka akamwambia mimi tu sahii nikishamaliza kujifungua nafanya nini? Narudi kuchase dream zangu. Na Kate akatoka akaenda. So na kutoa pale na kupeleka kwa babu, tunaona babu pale anasoma gazeti na Ian pale. So Kate akatoka pale akapata mzee hapo hivyo akaambia mzee, naenda hivi kwa baraza, nataka kwa maombi ya kitu fulani hapa nataka kuwapelekea. Mzee akasema ni sawa but usisahau kupeana pole zetu. So Kate akatoka. Okay, wakati Kate alitoka hivyo, na kutoa pale na kupeleka pale kwa Mark. Mark ameenda kwa mini supermarket pale kupiga shopping kidogo kidogo kidogo, akapigiwa simu. Amepigiwa simu na babake JAYDEN, yule Barasa. Sasa akapiga simu akamwambia, amepigiwa simu na polisi ni kama walishika wale vijana wawili wenye waliattack nani? Wenye waliattack JAYDEN. So amejaribu kupigia Jojo simu ndio akuja atambue, but simu yake imekuwa mteja. So akamwambia nilikuwa naomba kama unaweza kuja utuchukue utupeleke. Akamwambia ni sawa haina shida, but niko kwa mini supermarket nafanya shopping kidogo, but nakuja ambianga tu JAYDEN atokange hivyo. Akamwambia ni sawa. So Mark akaamua kupigia Neema simu pale. So tunaona anampigia simu. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Kate. So Kate amefika pale kwa baraza, kubisha mlango baraza akafungua. Akaambia nilisikia mmekuja, so kuna kitu kidogo nimewatengenezea hapa, so nilikuwa naomba uichukue. Akasema asanti, akaichukua akaenda nayo. So kidogo akauliza na before aende naye akauliza na JAYDEN yuko, akamwambia yeye anataka kuongea naye, akamwambia ni sawa. So akamuitia. So wakati alimuita pale akamwambia, hey, JAYDEN unakaa uko fiti? Akamwambia yeah, niko strong saizi niko poa. Akamwambia hata naona uko fiti. So akamwambia, akachungulia chungulia hivi kama mzee ameenda mbali, akamwambia by the way, hiyo wakati wote umekuwa OC, George alikuwa analala tu kwa nyumba, amekuwa na stress. Akamwambia really? Akamwambia amekuwa na stress nini hiyo yote. But sasa wachana na hiyo. Kuna kitu moja, Jojo ni kama anataka ku drop out of school. Akamwambia really, kwa nini? Akamwambia unajua wakati yote yenye amekuanga shule amekuwa akidanganya kwamba bado ni matajiri sijui nini. Sio story yote imejulikana shule. Ni kama story yote imejulikana shule. So anataka kufanya nini? Kukata kwenda hiyo shule tena. So akijaribu kuendelea kumwongea hivyo babake JAYDEN akatokea. So ikabidi ameshout akamwambia sawa JAYDEN wewe shinda poa, mi acha nichomoke. Okay, ni sawa. Baba JAYDEN akampatia hiyo vitu alikuwa amemletea naye food akatoka. So akaambia JAYDEN ingia ndani ubadilishe, nataka Mark anakuja kutupitia sasa twende. Akaambia sawa, akaingia kwa nyumba. So na kutoa pale na kupeleka pale kwa Neema. Neema ameingia pale kwa ampata Jojo kwa anakula breakfast. Akamwambia finally, akasema yeah. Akamwambia kwani Kate amekwambia nini umeamka? Umeamka mbio hivyo? Akamwambia Kate ameniambia story nyingine weird. Akamwambia kwani amekwambia story gani? Ile story alikuwa amedisappear. Akamuuliza kwani alikuwa amedisappear? Akamwambia tu alikuwa ameniambia story nyingine hapo hivyo. So na kutoa pale kidogo, before that akamwambia na by the way, Mark amenipigia simu, JAYDEN amerudi, wale watu walishughulika walimuumiza JAYDEN wamekamatwa na walikuwa wanataka twende tutoe statement. Akaambia oh, na JAYDEN atakuwa? Akamwambia yeah, akafurahi pale. So na kutoa pale na kupeleka pale kwa Cliff ule doctor na Naomi sasa. So kidogo Naomi alikuwa anamuuliza pale, nikuulize, Kate kutoroka pale ilikuwa inahusiana na wale wanaume wawili ama nini? Akamwambia hahusiani na Mark hata kidogo. Ilikuwa inahusiana na wale wanaume wawili, na kwa wale wanaume wawili mmoja alikuwa anafanyia baba yake. Na kwani walikuwa wanakuja kumtafuta? Kusema hapana, ilikuwa tu bahati mbaya wakakuja. Juu Mark ashaiwauzia wakati fulani mimea pale. So ilikuwa tu bahati mbaya wakatokelezea, na pia kumbe Kate alikuwa around. So Naomi akauliza kwani huyu babake Kate ni nani? Ni mtu important sana. Kwani yeye ni nani? Ni mtu important sana. So nani hakumjibu anything, lakini kipindi yetu siku ya leo itakuwa imeishia hapo, watu wangu wa nguvu. Kama kawaida, kama hujasubscribe mtu wangu, unaweza guza tu pale, utakuwa wa kwanza kukutana nayo, watu wangu wa nguvu. Bila kupoteza muda, mi nasema good night, good morning, good evening, inategemea utawatch mida gani, saa ipi. Kama kawaida mi nasema thank you so much manze kwa kutazama, kwa kutufuatilia. Itakuwa safi tena sana. We wish you all the best these weekends. Kila kitu itakuwa sawa.